E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini litatokea alama ya kengele. Tunakusihi ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imedhamiria kwenda kufanya mambo makubwa katika msimu mpya 2023 2024, ambapo swala la Simba lililopo kwa sasa ni kwamba klabu hii imeweza kuvunja mkataba wa wachezaji wawili ambao wameonekana kuto kuendana na kikosi kipya cha Simba msimu mpya 2023 2024, ambapo tunashuhudia mpaka sasa tunavyoongea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kulikuwa na wachezaji 13 wa kigeni. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji wa kwanza ni golikipa Jefferson Luis ambaye Simba imemvunjia mkataba. Simba walikuwa na mchezaji wa kigeni mpya ambaye ni mchezaji Che Malone Fondoh. Simba wana mchezaji wa kigeni anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma. Simba Sports Club wana mchezaji wa kigeni Luis Jose Miquissone. Simba wana mchezaji mwingine wa kigeni, hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Will Esomba Onana, bila kumsahau Kramo Aubin. Hao ni wachezaji sita wa kigeni ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ukijumlisha na wale wachezaji saba ambao walikuwepo msimu uliomalizika wa kigeni, basi unapata idadi ya wachezaji 13 wa kigeni. Au wachezaji saba waliokuwepo ni kama Clatous Chota Chama, mchezaji wa kwanza, mchezaji wa pili ni Henock Inonga Baka Varane, mchezaji wa tatu ni Sadio Ntibazonkiza, mchezaji wa nne ni Sadio Kanouté, mchezaji wa tano ni Peter Banda, mchezaji wa sita ni Moses Phiri na mchezaji wa saba ni Jean Othos Baleke. Kwa hiyo wachezaji hawa saba ukijumlisha na wachezaji sita ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, unapata idadi ya wachezaji 13 wa kigeni. Sheria inayosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania inasema timu moja inatakiwa kusajili wachezaji 12 wa kigeni tu. Kwa hiyo tunaona Simba za ndani kabisa siku ya leo wameweza kuvunja mkataba wa Peter Banda, na taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji huyu anahusishwa kusajiliwa na moja ya klabu kubwa kutokea katika bara la pale Ulaya. Kwa hiyo Simba watakwenda kutoa taarifa rasmi kuhusiana na kuondoka kwa Peter Banda huyu ambaye taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu aligoma kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo Simba wakaona mvunjie mkataba kwa sababu tayari alikuwa na ofa mezani ya kununuliwa na moja ya klabu kubwa pale katika bara la Ulaya. Sababu za Simba kuachana the Wonder Kid Peter Banda ni kwa sababu ya kumsajili Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo tunaona Simba kama dili la Miquissone lingeshindikana basi Peter Banda angeendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kuachana na golikipa Jefferson Luis. Hii ni kutokana na golikipa huo kuwa na majeraha ambayo atamweka nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba wameona waachane na Jefferson Luis, na taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba klabu ya soka ya Simba muda wowote kuanzia sasa tunavyoongea watakwenda kumtambulisha golikipa mpya kutokea katika nchi ya Ufaransa, golikipa ambaye anakwenda kusimama katika milingoti mitatu mpaka pale Aishi Manula atakapopona. Kwa hiyo tunaona Simba walikuwa na wachezaji 13 wa kigeni akiwamo Peter Banda pamoja na golikipa Jefferson Luis. Kwa hiyo Simba wameachana na Jefferson Luis pamoja na Peter Banda, kwa hiyo wanabakiwa na wachezaji 11 wa kigeni. Kwa hiyo Simba wanao nafasi wa kumtambulisha golikipa huyo wa Ufaransa na kufanya idadi ya wachezaji wa kigeni kuwa 12 kama ilivyo sheria inayosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania inavyotaka. Kwa hiyo Simba Sports Club msimu ujao watakuwa na wachezaji wao 12 huku Peter Banda pamoja na golikipa Jefferson wakiondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za Peter Banda kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, drop eneo la comment ukadondoshe maoni yako. Kwa upande wako unalichukulia vipi? Je, ni sahihi kwa Simba kuachana na Peter Banda na kumsajili Miquissone? Wewe taarifa hizo umezipokea vipi?